Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Anasema uweze kulipa shilingi 3000 kwenda kumtizama Skudu Makudubela kwa shilingi 3000. Kweli Skudu anatizama kwa 3000?
Na sisi tunawauliza ndoa ingie 15 uwanjani? Ndoa ingie 15 uwanjani kweli? Hata kama wametoa shilingi 10,000 tamasha ni na wao wenyewe wanajua wameharibu. Yaani uzuri wanajua kwamba tumeharibu. Umenielewa? Ukweli ni mzuri japokuwa ni mchungu. Tumeharibu, wanalijua hilo. Kwa hiyo mimi sitaki kutumia sana nguvu nyingi sana kuwazungumzia wakati sisi tuna jambo kubwa. Wananchi tunakwenda kuisimamisha nchi, wananchi tunakwenda kuifurahisha nchi, wananchi tunakwenda kufanya jambo la kinchi, tamasha bora Afrika Mashariki na Kati, huenda ikawa Afrika kwa ujumla. Simba Day, waasisi wa matamasha, wengine hao wanaiga tu.
Ulimwona Mapiano Boy Skudu Makudubela.
Sasa wewe ushasema mapiano.
Skudu Makudubela na cheche zake.
Hamna kitu chochote. Yaani yule kwa Hassan Dilunga yule afanye mazoezi mara 200 ndio atamfikia. Hassan Dilunga hajacheza miaka miwili lakini akiingia uwanjani yule Skudu, sijui Skudu yule abaki tu kwenye mapiano. Hamna kitu chochote ambacho anakijua. Nafikiri mchezaji ambao at least nimemuona ni Max. Ni mchezaji ambaye at least hata Simba anaweza akafikiriwa akaja kukaa benchi. Yaani Simba anaweza akamfikiria akamsajili lakini akaja kukaa benchi. Umenielewa? Yes, kwa hiyo huyo sijui Skudu wamempa mzigo mzito. Wao mwenyewe usimuona siku ile anasema mimi viongozi wangu wameniomba nivae jezi namba 6. Namba 6 ilikuwa ni Fabrice Ngoma. Sio, umenielewa? Mwisho wa siku ndio hivyo. Wa Mafia tukapita naye. Na tunajisifu. Na tunajisifu tumewaibia mchezaji huko airport.
Wala muogope kujisifu.
Na tuna enjoy tulichokifanya, tulidhamiria.
Afisa habari wao wanasema yote yameisha. Israeli mtoa roho, watu watakutana naye Tanga. Wewe moja dua yako unaomba washinde.
Washinde, wamfunge Azam. Hiyo ndio moja ya dua. Wao kama ni wakina Israeli it's okay. Lakini sisi tunaomba wamfunge Azam. Hiyo ndio dua yangu. Umenielewa? Alafu tutajua hapo kati ya Israeli na anataka kutolewa roho, nani atapindua meza.
Nataka umuone Skudu.
Sina shida naye, yule mcheza show, yule mtu wa show off. Sasa mimi wa nini?
Si ndio nataka kumuona akimkaba akiona anapiga mambo yake.
Sasa yule bado miaka 4 tu atimize miaka 40, miaka 40. Sasa yule si mjomba wako kabisa yule. Yule anko.
Sema mdogo mdogo.
Yule anko hamna kitu bwana, mchezaji wa machachari. Ndio nimekwambia mchezaji ambaye mimi nimemuona ni Maxi, ambaye at least anaweza Simba akamfikiria akasajiliwa akapata nafasi ya kukaa benchi.
Bangala mnamtaka kweli ama ni story ambayo kana story nyingine?
Mchezaji yeyote kutoka sehemu yoyote akitakiwa na Simba Sports tutamchukua kwa gharama yoyote. Hela ipo, tajiri hana mbambamba, Mo Dewji, tajiri pekee ambaye anapenda kutendwa.
Lakini Bangala pia yupo kwenye list.
Nimesema hivi, mchezaji yoyote kutoka timu yoyote iwe ndani ya Tanzania nje ya Tanzania, tukimtaka anakuja Simba Sports. Na Bangala mwenyewe anaipenda Simba.
Wanawake.
Kwani yeye anapenda kukaa Victown pale kwenye camp. Yeye anataka kwenda Uturuki. La jipe mwenyewe.
Neno lako moja ukimwambia mwambie Fiston Mayele, neno la kumwambia.
Mimi namtakia na rafiki yangu sana. Kwanza namtakia maisha mema. God bless, amecheza vizuri Tanzania, amepata nafasi kwenda sehemu nyingine. Basi akapambane kama ambavyo amepambana Tanzania zaidi ya hapa. Sina chengine cha kumwambia, lakini namtakia kila lenye heri katika changamoto yake mpya. Na nimefurahi.
Nungu nungu, nakupa nafasi ya kumwambia neno moja ambalo taratibu mlitupa ratiba nzima ya kuweza kumwaga Nungu Nungu. Jezi namba 20 imestafishwa ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio.
Jana juzi kwa mara ya kwanza kuvaa jezi ya Yanga kuitumikia wananchi. Mwanenu mwenyewe miaka 13 mmemlea mpaka pale alipofika na mmempa thank you na je, bado mipango yenu iko pale pale kumwaga?
Ndio. Sisi iko pale pale. Sasa wao watachagua wamlete wasimlete. Lakini Nungunungu kwa heshima ya Simba Sports ambayo ameitumikia kwa muda mrefu, anastahili heshima. Na sisi kama mashabiki, kama atapata nafasi ya kuja kutuaga, tutampokea na tutamuaga kwa upendo wote. Na wakumbushe hivi, hata Lowassa hajawahi kuwa Chadema. Hata Lowassa hajawahi kuwa Chadema. Ile ilikuwa ni kazi tu, lakini nyumbani ni CCM. Kwa hiyo wenyewe wajue kwamba Nungunungu ni mnyama wa kutupwa miaka 13 ndani ya Simba Sports.
Lakini mahaba sana anaondoka.
Mahaba mapenzi ndio yanaondoka, ila mahaba yaondoke nani?
Mbona yule mwingine mahaba aliondoka? Yule mwingine mbona mapenzi yameondoka?
Nani?
Si yule mwingine alikuwa kwenu sasa hivi yupo kule.
Yupi? Nani?
Si haji, mbona yeye haji mapenzi yameondoka? Unasemaje sisi Lowassa kwa CCM si nini?
Sasa hadi si Simba damu yule. Wewe umesikia hapo mtu ana matami ya miaka 40, wewe ulisikia hapo? Yule Simba tu, yule ndo kama hivyo tu. Lowassa mwenyewe hajakuwa Chadema.
Kazi tu. Kwa hiyo aje kule kaenda kwa ajili ya kazi. Basi ana familia na yeye pia. Mambo mengine lazima yaendelee.
Malizia kuelekea Simba Day, tuliona baruti zilipigwa usiku wa Mwananchi.
Hivyo vitu vyote vya kwetu sisi tumefanya sisi bwana. Mbona unatuletea marudio? Yaani tamasha tuanzishe sisi alafu wanaofuata wetu walete kitu kipya kipya ambacho wamekileta. Sisi ndio watu wa kwanza kutua uwanja wa Mkapa na helikopta. Sio, umenielewa? Umenielewa vizuri? Haji Manara ndani, Diamond Platnumz ndani. Helikopta inatua pale. Umeelewa? Unakumbuka?
Ndio.
Unakumbuka vizuri? Sasa hivyo vitu vingine ni marudio tu ambao wanafanya. Labda sisi tuje na jambo jipya wao waige, mwakani na wao wafanye. Kwa hiyo
Mnamdondosha nani sasa? Tumeona Kaizer Chiefs pale, tumeona nao.
yoyote, hata kuna vile vilabu 10 bora barani Afrika kimoja wapo kitakuja kwenye Simba Day. Tunajiweza. Sisi wakubwa tuko namba 7.
Lakini ratiba inapangwa kesho ya kombe la klabu bingwa. Huenda ikawa ngumu kumpata mwamba yote pale kuja kukutana naye mechi ya kirafiki, kwa sababu huenda ratiba ikawa tayari kila mtu akanamuogopa mwenzie.
Nani anamuogopa mwenzie sasa? Wakubwa wanaogopana bwana. Wakubwa wanakutana wanamaliza kikubwa. Hizi sio mechi za wavulana, hizi za wanaume. Wanaume waogopana, wanakutana wanamaliza kombe.
Shirikisho hamna sasa.
Huku kwa nanio? Lia mwana, huku hamna, ukipigwa piu. Na sisi ndo tunacheza mechi hizi. Wao kazi anayo, wanayo.
Wao. Sasa inakuwaje wanachezaji mechi 4 wakati wao finalist wa kombe la shirikisho
Sasa ile kombe la shirikisho kama pilipili hoho kubwa lakini aliwashi.
kwa anaanza raundi ya kwanza?
Ya pili, ya tatu, ya nne. Mnyama ya kwanza, ya pili, piu. Mechi mbili tu, nyumbani na ugenini.
Kwa hiyo kanuni kwamba ukipigwa hamna shirikisho ishapita au si bado?
Ishapita kaka. Wao wenyewe wanajua ishapita na watoboi. Yaani kuingia makundi klabu bingwa ni kitu ambacho wasahau.
Miaka 80.
Miaka 80 na tutakufa tutazaliwa upya bado. Yaani gundu lao ni kubwa.
Lakini wakipenya ndio finali.
Wa ipi? Kaka, huku sio kwa kina Marumo. Bro, hebu kuwa na adabu. Hili ni kombe la mabingwa, klabu bingwa barani Afrika. Umenielewa?
Nesi bingwa.
Umenielewa? Kwa hiyo huku sio kwa kina Marumo. Wewe huku sio hili ni kombe la wakubwa, ndio maana
Asante sana.
haya bwana, wale wakubwa wamekutana, tuko 10 pale. 1, 2, 3, 4 mpaka 10. Tuko namba 7 tumetulia pale. Target yetu msimu huu tupande mpaka namba 5 pale au namba 4. Top 4 tuingie. Mbona unalazimisha wawe wakubwa? Mdogo ni mdogo tu, usimlazimishe awe mkubwa.
Mimi nalazimisha wao ndo wanasema.
Unanichosha, maliza interview.
Wao ndo wanasema wakubwa.
Nasemaje? Usiniulize maswali ya watu ambao ni wadogo, wewe unalazimisha wawe wakubwa. Ukitaka kujua ni wadogo, nenda kafu. Rekodi zinaongea, linki zinaongea. Maliza interview kaka.
Bwana Kay Mziwanda tumepiga na story na amezungumza vitu vingi sana. Tusubiri hiyo Simba Day nini kitaenda kutokea. Siku ya Mwananchi tumeona viingilio, mashabiki wamelalamika uwanja hujajaa, japokuwa
Hata ungeweka 3000 usingejaa.
kuna muda lilifunguliwa lile.
Fungulia dogo. Haya mwana ngo fungulia dogo.
Watu wakaanza kuimba.
Na wajajaa pia vile vile famasi hala nini?
Mmefanya nini?
Mna tulichofanyia. Mdogo ni mdogo.
Tusubiri hamasa za Simba zinaanza tarehe 1 kuelekea wiki ya Simba Day. Kutakuwa na vitu vingi sana kama unavyofahamu Simba wanaka jambo dogo na kilele chake ni tarehe 6. Baada ya hapo wote tutakutana mji, tutakutana Tanga, Mwambao pale. Tutafuta bingwa wa kombe la ngao ya jamii kati ya Simba, Azam, Yanga na Singida Big Star. Mimi ni Twali nyuma kamera na Ibrahim Tuseme, asante kwa timu yako.